Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha katika uzinduzi rasmi wa kampeni ya NEMC Usafi Kampeni. Kampeni hii ni mahususi katika kuhamasisha jamii na kuimarisha hali ya usafi na uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kuchochea mabadiliko chanya ya kijamii, kiuchumi na kiafya kwa kuzingatia usimamizi, uhifadhi na ulinzi wa mazingira yetu. Kampeni hii ya kitaifa itaendeshwa kwa ushirikiano wa karibu kati ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Sekretarieti za mikoa, halmashauri zote nchini, asasi zisizo za serikali, sekta binafsi na jamii. Kama unavyoona kwamba swala hili ni swala mtambuka ambalo linahitaji kushirikisha jamii kwa pamoja, vyombo vya serikali, asasi za kijamii, TAMISEMI pamoja na taasisi zingine. Sasa malengo mahususi ya kampeni hii ikiwa ni pamoja na kufikia 80% ya kaya kuzihamasisha kushiriki katika shughuli za usafi ifikapo Desemba 2025. Kama nasema kwamba usafi ni jambo la mtu binafsi, linaanzia kwenye ngazi ya mtu binafsi na familia. Kwa hiyo tuna lengo la kujaribu kuhamisha kwamba jamii tunaifikia ili kubadilisha mtazamo katika swala zima la hifadhi ya mazingira. Unakuta sehemu mtu mbele tu ya upendo wake wa nyumba yake kuna uchafu umezungukwa na majani au mifereji imeziba. Kwa hiyo tuna lengo la kuhamasisha jamii kuhakikisha kwamba nao inashiriki. Pili, kupunguza kwa kiasi kikubwa utupaji wa taka hovyo mjini. Sote tumeshuhudia namna gani taka zinatupwa mjini sasa hivi, watu kwenye mifereji popote tu. Kwa hiyo tuna lengo pia la kubadilisha mtazamo wa namna hasa ya utupaji ovyo mjini ya taka. Pia kuzifanya taka kuwa ni fursa ya kiuchumi. Tuwafahamu kabisa kwamba sasa hivi katika maeneo mengi taka hizi zinatumika kama fursa ya kiuchumi. Ni malighafi kwenye baadhi ya maeneo mengine, lakini watu wanatengeneza mboji ambazo inasaidia kwenye masuala ya kilimo. Watu sasa hivi wanazalisha wale wanaitwa nzi chuma ambao ni chakula cha kuku. Kwa hiyo taka tusichukulie kama ni kitu kibaya, lakini kwamba ni fursa. Watu wanafanya urejelezaji wa taka za plastiki inakuwa ni malighafi zote. Kwa hiyo tunataka kuhamasisha kwamba swala hili la taka pia ni fursa ya kiuchumi. Pia kuendelea na mazoezi ya upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali nchini na kuhakikisha kwamba shule za msingi na sekondari zinakuwa na klabu za mazingira ifikapo 250. Tunaona kwamba jambo hili ni muhimu. Kwa mfano, unapo kwenye mindset ya mtoto kuanzia shule labda ya primary, ni muhimu kuhakikisha kwamba anapata elimu ya hifadhi ya mazingira. Hii anakuwa nayo, anakwenda nyumbani anatekeleza. Kwa hiyo tunayo malengo makubwa ikifika Juni tuone kwamba shule za sekondari na za primary zinakuwa na hizi klabu za mazingira ambazo zinahamasisha masuala ya mazingira. Tayari kuna kwenye baadhi ya shule ambapo hapa Dar es Salaam pia iko shule ya mfano, wamefanya jambo kubwa sana kwenye masuala haya ya kufanya urejelezaji wa taka. Na kwa kiwango kikubwa baraza linaamini kwamba mabadiliko ambayo yanatarajiwa yatakuwa chanya na ya kudumu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.